Alikuamini akakuumba mwanaume, lakini wewe ukaona sisi wanawake tunafaidi raha ya kuwa wanawake.
Moja kati ya video ambayo inasambaa sana hivi sasa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni video inamuonyesha mwanadada mwanaharakati ambaye ni Catherine Octavian akimsikitikia mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dani aka mtoto wa mama. Sasa Catherine Octavian katika video hii anazungumzia zaidi kwamba ni kwa jinsi gani Dani huyu ambaye ameona kwamba wanawake labda wanafaidi sana kuumbwa wanawake, na ndio maana yeye ameamua kujiingiza katika vitendo ambavyo vinaharibu maadili na utu kabisa, asasa utu wa maadili ya Kitanzania, kwamba kuna vitendo ambavyo Dani huyu anavifanya ambavyo kwa kweli vinatishia amani na vinasikitisha sana kutokana na kile ambacho anakifanya ilhali yeye mwenyewe ni mwanaume. Amezungumzia vitu vingi sana kwenye video hii. Hebu kwanza mtazamaji, pata wasaa wa kuweza kuitazama video hii ambayo Catherine Octavian ameweza kumsikitikia mtu huyu ambaye anafahamika kwa jina la Daniel mtoto wa mama.
Dani, nakusikitikia sana. Kama kuonywa umeonywa, kama kushauriwa umeshauriwa, ndugu zako wamelia, wazazi wako wamekuonya, lakini wewe umekuwa sikio la kufa. Mungu alikuamini akakuumba mwanaume, lakini wewe ukaona sisi wanawake tunafaidi raha ya kuwa wanawake. Dani, umetumika sana, shetani amekutumia, hata na baadhi ya taasisi ukawa kama chambo kuvuta wenzako, vijana wa Manzese, wa wapi wa wapi na kadhalika. Ona sasa hivi unatembea hivyo kama unarudi nyuma. Ona mgongo umeanza kupinda Dani. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona. Ona ulivyoanza, uko kwenye ile stage, uko kwenye ile stage mbaya, unaelekea ile stage mbaya. Na kusii, rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Biblia imeandika Dani kwenye kitabu cha Warumi. Warumi mstari wa kwanza mstari wa 27 kwamba wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa wanaume kwa wanaume na kutenda yale yasiyopasa, na Mungu akawatenga, Mungu hayuko nao. Lakini Biblia hiyo hiyo imeandika katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13, Biblia inasema tena, mtu mume akilala na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo.
Baada ya kuweza kuitazama video hiyo mtazamaji, utaona ni kwa jinsi gani Catherine Octavian kwa uchungu kabisa akizungumzia hiki ambacho kinaendelea kwa kijana huyu ambaye anaitwa Dani mtoto wa mama, namna ambayo anaifanya kwamba hadi sasa hivi imefikia hatua hadi mwendo wake wa kutembea sasa umeamua kubadilika. Na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram wa huyu Dani mtoto wa mama, utaona amejitambulisha kwamba yeye ni MC wa sherehe zote, kisha ameweka na mawasiliano yake hapo, kisha amesema kwamba kwenye bio yake namtambulisha kama vile muigizaji wa Bongo Movie. Lakini katika video zake nyingi ambazo unaweza ukapitia hapa zitakuonyesha wewe mwenyewe mtazamaji kwamba ni mtu ambaye amekuwa akiambatana zaidi na wanawake kwenye shughuli mbalimbali au kwenye matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika. Of course pia watu wengi sana wamekuwa wakimtuhumu kwamba ni mtu ambaye anafanya kinyume kabisa kutokana na utaratibu wa maadili hapa Tanzania katika masuala ya kijinsia, kwamba kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Na hata mtazamaji wa Zone Media, kama umeweza kutazama vizuri hiyo video hapo ya dada huyu Catherine Octavian, ameweza kuweka wazi kabisa na kuzungumzia ni kwa jinsi gani Dani huyu ambaye anasikitikiwa sana na Catherine Octavian kutokana na vile ambavyo ametumika au mataasisi mbalimbali pia yamemtumia kwa ajili ya kuweza kuvuta vijana wenzake wa Manzese kuingia katika biashara ambayo isiyofaa, ambayo kwa kweli ni inavunja kabisa utu wa mtu, lakini vile vile hata mila na desturi za Kitanzania kwa kweli inaharibu kwa kiasi kikubwa sana. Na kwenye video hii Catherine Octavian ameweza kuzungumzia pia na kutaja mifano ya kibibilia kwa jinsi gani ambavyo labda mwanamume endapo atashiriki tendo na mwanamume mwenzake, ni kwa jinsi gani Biblia ilivyoweza kuzungumza Kwamba inalaani vikali na inapiga vita mambo haya. Na dada huyu Catherine Octavian amekuwa ni dada ambaye ni mwanaharakati sana wa kupinga masuala haya ya ulawiti labda na ushoga na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiharibu utamaduni na mila za kidesturi za hapa Tanzania. Amekuwa ni kinara katika mambo hayo wa kuweza kupinga kabisa mambo haya ambayo yamekuwa yakiharibu utu wa taifa letu. Na amekuwa akizungumzia vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiharibu kabisa labda jamii yetu kwa ujumla. Amekuwa akifanya utafiti wa hali ya juu katika namna ambayo inaweza kuleta matukio chanya katika taifa letu, kwamba watu kubadilika na kuanza kumrudia Mungu kutokana na yale ambayo yamekuwa yakishtua kidogo tamaduni zetu za hapa Tanzania. Sasa Dani mtoto wa mama kwa kweli anasikitikiwa sana kwamba inafika tu hadi ndugu zake wameweza kumshauri sana, wamelia sana, rafiki zake wamelia sana kumshauri kuweza kubadilika, lakini yeye inaonekana kwamba hajaamua kuweza kubadilika na kuendelea kufanya matendo ambayo ni kinyume kabisa na utamaduni wetu wa Tanzania, lakini vile vile hata kimaadili pia inaweza kumuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Utembeaji wake huyu Dani ambaye anazungumziwa hapa na Catherine Octavian pia umeweza kuzua taharuki kubwa sana, kwa sababu sio katika hali ya kawaida mwanaume anaweza katembea muondoko kama ule ambao yeye anaweza kutembea. Ni mithili ya wanawake ambao wamekuwa wakitembea katika maeneo mbalimbali, yani maringo fulani hivi ambayo amekuwa akiyaonyesha. Lakini hata namna ambavyo labda picha zake amekuwa akipiga na mikono yake amekuwa akiiweka, kwa kweli ni ishara ambazo zinaleta wasiwasi mkubwa sana katika jamii yetu, hata kwa yeye mwenyewe. Ujumbe huu ni mzuri sana endapo utamfikia huyu Dani mtoto wa mama, basi anatakiwa aweze kubadilika na kutoka kule ambako yuko hivi sasa, kwani inawezekana akimtegemea Mwenyezi Mungu basi anaweza kubadilika, kwa sababu wako wengi na mifano hai ambayo inaonyesha watu ambao wamekwisha badilika kutoka katika tabia ambazo labda pengine anazifanya huyu Dani mtoto wa mama. Sasa mtazamaji, nikuachie tena video hii kwa wasaa mwingine uweze kuitazama, kisha share na mimi mawazo yako kwenye comment, kisha tutapita nayo hapa kwenye ukurasa wetu wa comment. Asante kwa kuichagua Zone Media.
Ukawa kama chambo kuvuta wenzako, vijana wa Manzese, wa wapi wa wapi na kadhalika. Ona sasa hivi unatembea hivyo kama unarudi nyuma. Ona mgongo umeanza kupinda Dani. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona. Ona ulivyoanza, uko kwenye ile stage, uko kwenye ile stage mbaya, unaelekea ile stage mbaya. Na kusii, rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Biblia imeandika Dani kwenye kitabu cha Warumi. Warumi mstari wa kwanza mstari wa 27 kwamba wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa wanaume kwa wanaume na kutenda yale yasiyopasa, na Mungu akawatenga, Mungu hayuko nao. Lakini Biblia hiyo hiyo imeandika katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13, Biblia inasema tena, mtu mume akilala na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo.